Ni moja ya timu kubwa Afrika. Yanga oyo!
Kiwango cha Guede umekionaje?
Ni kikubwa, ni kikubwa na kiwango kinaendelea kukua kila mechi jinsi unavyoona, kila mechi. Na leo ndio maana amepiga ya hatari.
Pia.
Iko fresh, yuko vizuri. Na mimi ninachoendelea kusema ni kwamba sisi Yanga ni moja kati ya timu ambayo inatengeneza kwanza watu wa kucheza kitimu. Ndio maana leo bila Pacome, lakini umeona boli jinsi ilivyopigwa na wote wako vizuri, na ndio maana sisi kuanzia wageni ambao tunawachukua na wakwetu sisi wazawa wanavyoenda, unaanza kuona viwango ni kama vinaenda sawa, kwa sababu sisi tunatengeneza timu kubwa Afrika. Mambo ya utani huku tulishaondoka, yani sio level zetu kabisa.
No Pacome, no problem.
No Pacome no problem. Imepigwa vitu vya hatari.
Baba, hiyo inaeleweka.
Nimeambia sasa hivi tukienda Mikumi ni bora tuone fisi kuliko Simba.
Hizo dharau MC unatuonea si dharau Simba.
Sasa hamna mnachokicheza.
Tumecheza mpira, mlitegemea tufunga si goli 7 MC.
Mmekimbia kimbia sana pale. Mmekimbia kimbia sana pale.
Mlitegemea tufunge goli 7, wewe goli 7, tumefunga goli 2.
No. Goli mbili, lakini bado hizo zingine ambazo hatujafunga tumeamua sisi kwamba bwana tutulie.
Hapana, tumecheza mpira mzuri, tumepambana, tumejitahidi, tumefunga goli 1.
No. Hapana. Sasa ukifungwa umeshafungwa.
Kufunga goli goli chache.
Kufunga hata goli moja. Sisi pale wewe ndio unachagua bwana, niendelee kukata au nitulie.
Hapa ndio nyie za mngesema bwana tuendelee kuwafunga tu tusiwafunge.
Sisi tulivyopiga ndio maana unaambiwa hata watu walikuwa wanaingia pale.
Hakuna. Nyie uwezo wenu mpoishia, mmetufunga goli 2.
No.
Basi.
Lakini tumewafunga tujafunga.
Goli 2 sio goli 7 mliosema.
Lakini tumewafunga. Lakini tumewafunga.
Goli 7.
Lakini mmefungwa hamjafungwa.
Goli 2.
Lakini mmefungwa.
Lakini uwezo wa Fred umeuona.
Lakini si mmefungwa.
Goli la Fred umeliona.
Magoli umeona?
La nani? La penalti.
Goli ya Guede umeona?
La penalti.
La Aziz Ki umeona?
La Ziki la penalti.
Tumepiga tujapiga.
2.
Ila kwenye kufunga tumefunga tujafunga.
Lakini sio goli 5.
No, lakini mmefungwa.
Goli si 2.
Lakini mmefungwa.
Pointi ngapi?
Unajua kufunga ni tofauti na kunyoa nywele.
Mwambie pointi ngapi?
Ukinyoa za hapa bana, hiyo umenyoa tu.
Pointi ngapi? Sema
Lakini kama umenyoa za hapa hata kidogo umenyoa.
kwa yote tunaongea sisi hapa ubishi. Viongozi wangu kwa ujumla, tujipange, tusajili.
Yeah.
Tutajiri, tusajili.
Hapo umezungumza. Hapo umezungumza.
Unaona sasa?
Sisi timu tunayo, wachezaji hatuna.
Unaona sasa?
Tupambane, tusajili.
Bana, rudi hapo, rudi hapo.
Timu tunayo, wachezaji hatuna.
Si unaona sasa?
Timu inaitwa Simba Sports, lakini wachezaji hatuna.
Ni kweli.
Tufanye maboresho msimu ujao, tusibebe ndoo mpaka fainali klabu bingwa.
Kabisa. Yaani mimi mpaka tunaingia kipindi cha pili ndio tunakuja kuona kumbe Chama yupo.
Tumemaliza.
Kumbe Kibureni sasa mbona bwana maneno mbona yalikuwa mengi? Yaani Chama simuoni kabisa. Hamna mtu ambacho alikuwa anacheza pale.
Kiufupi wakamtoa GB 64 wakamtoe.
Umeona? Lakini goli tumelionyesha.
Siku zote kuimba kupokezana.
Ngoja.
Yanga anabeba mitatu mfululizo. Sisi nisikilize basi.
Sita. Hiyo mitatu bado.
Yanga anabeba mitatu mfululizo, sisi tunabeba minne mfululizo.
Hiyo tayari sita.
Tulibeba minne mfululizo. Kwa hiyo Yanga wamejipanga.
64. Mkamtoe GB 64 yule.
Waandishi wa habari, mkamtoe ndani.
Naomba niulize swali.
64 mdomo umemponza.
Naomba niulize swali. Mkamtoe sasa.
Mdomo umemponza.
Naongea ukweli sasa.
Hii timu za serikali Simba na Yanga.
Mmefungwa mjafungwa?
Simba na Yanga za serikali, usipende mdomo mdomo.
Mmefungwa. Mmefungwa mjafungwa?
Usipende mdomo mdomo.
Lakini imefungwa. Bwana sisi kiupekee tunataka tuwapongeze GSM, kiupekee tunataka tumpongeze rais wetu Engineer Hersi Said.
Mmefungwa nje ndani. Toke.
Ni kijana lakini ameweza kutengeneza, yani wamefanikiwa GSM na Engineer Hersi Said rais wetu wamefanikiwa kutengeneza burudani ya taifa kwa kuitengeneza Yanga kuwa Yanga bora.
Jamani.
Sasa hivi walikuwa hata mashabiki wengi sana wa Simba ambao wanaishabikia Yanga kwa siri. Yaani mtu hapa anaangalia kama wanamwangalia. Kwa sababu Yanga tumeweza kutoa burudani.
Au mamluki. Au mamluki.
Tumeweza kutoa burudani kote. Na ndio maana sisi
Walisema wana tabia hapa,
Au mamluki.
tunaendelea kuomba timu ya taifa, ikiwezekana timu ya taifa wawekwe Yanga pekee yao waone kazi.
sielewi tabia yao imeisha wapi. Wana tabia yao hapa.
Tumewapa dawa wanaostahili, kipigo wanachostahili wamepewa. Watu wameenda mpaka Zanzibar, ndugu yangu. Jambo la Zanzibar limekuwa gumu, watu wamekuja kupuliza spray vyumbani hivi kule, lakini hajajua hii Yanga ipo vizuri ndani nje. Tuliposema mechi ni wazee hawakuelewa. Wazee wamesema mbona kama kuna dawa. Badilisha nguo hapa twende kiwanjani. Watu tumeenda kiwanjani, hao watoto wa Yanga Afrika alama tatu muhimu.
Sawa, Joseph Guede amefunga leo kwenye dabi ya Kariakoo.
So Joseph Guede, nilikwambia Joseph Guede akifunga ni jambo la kitaifa. Afungi fungi sana, lakini akifunga nchi inasimama. Kamchukua kuanzia beki, kipa kalala Faza Benadi, Mpira kunyavu. Tena hata ana pressure mtoto wa watu. Kausukumia taratibu. Na leo mimi nawapongeza Simba kitu kimoja. Leo bwana wamshukuru sana Clatous Chota Chama. Sikuwahi kujua kama Chama ana sanaa ya kuzuia namna ile. Yaani Chama kipindi cha kwanza hakuna beki wa Simba ambaye anamzidi kwa kuclear hatari. I say Chama amenishtua sana. Kumbe anaweza akacheza beki. Nadhani hata yale mawazo ya kuanza kumsajili, tunaweza tukamsajili aje kusaidiana na kina Ibrahim Bacca na kina Bakari Mwamnyeto.
Amefunga Cobra leo kwenye dabi.
Amefunga lakini ndio goli ambalo halina ladha. Unajua unafunga goli ambalo alisaidii timu yako. Yaani ni kama goli la Kibu Novemba 5. Lipo lakini halipo lipo. Unasikia yale ma useless goal. Ile ni useless goal. Halikupi alama. Sio hata mshindani kwenye kiatu. Useme labda Koblak amefunga japokuwa amepoteza matokeo, anakimbiza mwendo wa kiatu. Yaani lile ni useless goal la kwenda nalo tu vyumbani kubadilishia nguo wenzio wasijisikie wanyonge. Lakini hii ni Yanga na mimi nilikwambia hii dabi hatuendi kupania. Hii dabi tunaenda kucheza kuonyesha Afrika Yanga imefika wapi na kuwaonea huruma Simba. Kwa sababu ungesema tutana pale ilikuwa ni aibu. Umeshampiga raundi ya kwanza 5, this time tena umpige 5. Kwa nadhani tumewapiga kipigo ambacho wanaenda nacho msimu mzima. Nilikuambia anayefungwa hii mechi maumivu yake ni mpaka mzunguko wa kwanza msimu ujao. Kwa sababu hao ndugu zetu tunavyoangalia mechi zao zilivyobaki hawajacheza bado na Azam, hata ngao ya jamii wanaweza wasishiriki. Kwa nadhani tumetoa dozi ya kwenda mpaka msimu unaokuja. Yaani hii inawauma, inawauma mpaka inawauma tena. Jana nilikuwa nakwambia iwe jua iwe mvua, hata asipokuja shabiki hata mmoja wa Simba, lazima Ntibanzonkiza ataanza. Si umemuona? Si umemuona Saido kaanza? Yaani pale anacheza mpaka wamfukuze, yani mpaka wamchape. Kuna mtu kasema watu watachapwa, sasa hizi tunajua yuko wapi. Kijana wa watu yuko ndani amekosa utamu wa dabi ya Kariakoo. Lakini nadhani mamlaka itashughulikia, mambo yatakuwa vizuri. Lakini hii ya leo imeisha. Swala la ubingwa na Yanga ni tayari, sisi ni mabingwa mara 30. Tafuteni Ahmed Ally sasa hizi mfanye naye mahojiano. Huu ni muda wetu wa kwenda kupumzika. Mimi nilishaongea wiki nzima, nimefanya hamasa, wamegoma kuja uwanjani. Na nawapongeza mashabiki wa Simba wenye roho ngumu walioweza kujitokeza leo kiwanjani. Nadhani yale mapato yao yatatusaidia next season katika usajili. Tuwashukuru sana mashabiki wa Simba.
Wanasema goli la Guede ni offside.
La Koblak ni nini? Ukisema la Guede ni offside, la yule bwana wao Koblak ni offside trick, ni offside trick. Nadhani mechi ishaisha 2-1. Mwenye alama 3 umemuona, alioondoka na alama 0 unamuona. Mechi ya 5 watu wamekosa matokeo na ya 6 inakuja ya Azam. Yaani hapa ni mpaka useme atakamata mashabiki wote tia ndani, viongozi tia ndani. Kama Yanga ipo blaza, nilishakwambia back to back, back to back miaka 8 mfululizo. Kama wana uwezo tu wa kumfufua Hans Poppe marehemu, Mungu amrehemu, wanaweza wakachukua ubingwa kwenye hii miaka 8. Lakini kama Hans Poppe watarudi, walete Babra, walete Kaduguda, walete sijui Yusuf Mwini nani, Yanga ni engineer, umemwona blaza? Yaani engineer mechi ikiisha anashuka kiwanjani. Wachezaji wa Yanga wame relax. Umemwona Diarra? Tunajua hawataki Diarra akusanye clean sheet. Lakini mechi zilizobaki Diarra anaenda kuchukua clean sheet zote. Hii inakuhakikishia. Mimi Simba sipendi kuwaongelea sana kwa sababu mashabiki wa Simba wenyewe wanaiongelea Simba yao ilivyooza. Mimi Yanga nifanye nini? Kwa nadhani nawapongeza tu wachezaji wangu, wamecheza vizuri, mechi nzuri. Wanahitaji tu pongezi. Nadhani sasa tuliwafunga nyumbani kwao mengi, nyumbani kwetu tumewaonea huruma mbele ya mashabiki zetu.
Jumla goli 7 mechi 2.
Tumeonea huruma, walikuwa wanarudi kwenye msimamo wa wale watu wa 5-5. Tukasema duniani hakuna msimamo wenye timu mbili, tukaamua kuwasamee, tukasema tuishie kwenye mbili.
Kuna ushauri.
Shukrani sana.